Ebana, inakuwa vipi mwanahabari 254? Hujambo na karibu kwenye makala hizi. Nina swali ambalo ningependa kukuuliza. Je, umeshawahi tumia treni ya SGR kusafiri kutoka Nairobi kwenda Mombasa au Taita Taveta ama sehemu zinginezo ambapo reli inafika? Sasa huwa hawafanyi uhakiki, yani ile hali ya kuulizia tiketi yako, waangalie umelipa shilingi ngapi na unaenda wapi na umetoka sehemu gani. Sasa watu walikuwa na enjoy zile enzi za kitambo ambapo ulikuwa unapata kama mtu anasafiri kutoka Nairobi kwenda Mombasa, lakini analipia tiketi ya bei nafuu kutoka Nairobi kwenda Emali. Lakini pale anapofika Emali sasa jamaa shuki, anaenda hadi mwisho wa reli sehemu za Mombasa. Kwa hiyo usimamizi wa SGR wamegundua trick hii na sasa wanafanya uhakiki wa tiketi. Ukiingia tu ndani hivi na treni imeshaanza kusonga tu hivi, kuna wahudumu ambao watakuitisha tiketi yako, wafanye uhakiki, waone inakuwaje, wewe umetoka sehemu gani na jina lako ni nani na unalipa shilingi ngapi na ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo usishangae pale ambapo utaitishwa tiketi yako katika treni ya SGR pale ambapo utakuwa umeabiri SGR kutoka Mombasa kwenda Nairobi ama kutoka Nairobi kwenda gatuzi la Mombasa. Ni moja ya pembejeo ambazo zimewekwa na SGR kuhakikisha kuwa wamepata matokeo chanya kwenye mishe zao. Kwa hiyo mabaharia ambao walikuwa wanafaidika na mbinu hii, chuma chenu kimotoni. Siri so siri tena, mambo hadharani. Watu wa SGR wameshajua zile mbinu ambazo huwa mnatumia kuhakikisha kuwa mmefika Mombasa ama gatuzi la Nairobi kwa bei nafuu zaidi. Kwa hiyo ni habari ambazo tunazifuatilia kwa karibu, na bila shaka nikipata mengi sitakosa kuwajuza nyinyi kama wanahabari 254, na vile vile usisahau kusubscribe kwa channel zetu za Habari 254 na Bonga Tube pale YouTube, ndio angalau uendelee kupata taarifa zaidi. Shukran jidan, marhab habib, tunawapenda zaidi.